Kuwa na ukatili ambao unazungumzia Simba inatakiwa ianze kuwa katili. Mfano JKT Tanzania kwa jinsi ambavyo walikuwa wameshambulia Simba, umeelewa? Nilitarajia JKT Tanzania pengine angefungwa hata goli 4. Sawa? Ina maana Simba wana makosa ambayo ni ya kufanya finishing, mipira ya mwisho kutupia, kumalizia kutupia kwenye nyavu.
Nashindwa kumalizia.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inatakiwa kukifanyie kazi sasa hivi. Mashabiki wa Simba wanaweza wakachukulia watu kama Simba tunaiongelea vibaya au Simba hatuipendi. No, mtu ambaye anakuambia ukweli, anakupa picha yako halisia, ndio yule anayekupenda. Nikwambia Simba ambayo tunaiona sasa hivi sio Simba ambayo tunaiona Simba katili. Kwa maana hata wachezaji, makocha, hata uongozi lazima ufikirie kwamba Simba iliyopo sasa hivi sio Simba ambayo tunaijua Simba katili.
Naam, tuko na Lugano Israel, mchambuzi wa kandanda Tanzania. Habari yako Lugano?
Safi, inakuwaje mzee?
Salama, kwema.
Mungu ni mwema.
Siku ya leo tulikuwa wote mazingira fulani hivi, tukichungulia game ya Simba. Vipi, umeionaje kwa upande wako?
Yes, Simba wamecheza mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Kwanza niwapongeze Simba. Ni wakati mzuri Simba wa kuwa na michezo mingi sana ambayo inaenda kuunganisha timu. Kwa hiyo mchezo ambao umechezwa Simba na JKT Tanzania ni mchezo na ilikuwa ni kipimo kizuri sana kwa Simba kwa sababu moja kubwa. Wengi wanafahamu na kila mmoja anafahamu kuhusiana na kocha ni mgeni kuiongoza Simba, wachezaji wengi ni wageni. Mchezo uliopita nilizungumzia kuhusiana na combination ya Simba, kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, lakini pia kocha mwenyewe hajapata ile first 11 ya Simba ile ambayo unajua hii ni first 11 yenyewe. Bado anahangaika, bado ana danki danki kumtafuta huyu na huyu ili aweze kuwa first 11 ya kikosi chako. Unajua unakwenda kwenye mashindano makubwa lazima ujihakikishie kwamba mwamba huyu na mwamba huyu na mwamba yule wanaenda kunipa kitu fulani.
Kwani first 11 haijapatikana mpaka sasa hivi?
Kuipata first 11 ya Simba sio kitu chepesi. Kocha ni mpya, wachezaji ni wapya na mifumo ni mipya, waingie kwenye mifumo sio rahisi. Kwa hiyo inatakiwa kocha kama kocha lazima atafute first 11 yako. Unajua unaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini sio kila mchezaji anaweza kawa ni mtu wa kwanza katika kikosi. Kwa lazima mwalimu wa trust kwamba wewe utakuwa mtu wa kwanza, na mchezaji mwenyewe lazima muingie kichwani kwamba mimi ni mtu wa kwanza. Kwa lazima anapoenda kwanza akafanye vizuri. Kuna kipindi nadhani ni Robertinho alikuwa na wachezaji alikuwa hana first 11. Makocha kama wawili wa Simba alikuwa hana first 11, iliwasumbua sana. Anamweka huyu, anamtoa, anamweka huyu, lazima uamini wachezaji wako. Umeelewa? Kwa hiyo Simba of course kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenda kwenye michezo ya kimataifa. Ni wachache sana. Lakini haimfanyi mwalimu ashindwe kuwa na first 11. Kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya, Simba inahitaji kuwa na mchezo mwingine tena. Achana na huo wa JKT Tanzania. Leo ni tarehe ngapi? Leo
Huoni kama muda kama utakuwa hautoshi?
muda unahitajika, yani kwa muda huu unatosha kwa sababu kama wiki nzima kwa Simba ambayo inatakiwa, hata kwenye mchezo ambao nimeuona leo amecheza Simba, kuna baadhi ya sehemu bado wanahitaji kuunganika zaidi. Unajua kama nilivyosema, kocha ni mgeni, wachezaji ni wageni, mifumo ya kocha naileta ili ingie kwa wachezaji sio kitu ambacho kinaweza kaingia asubuhi na usiku tayari ishakamilika. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na michezo ya kuunganisha, waungane mikimbio ya wachezaji. Simba ni kweli wameshinda goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, wameonyesha uhai sawa wa uchezaji wao, wameonyesha kuna kuunganika, lakini sio timu kama Simba ambayo Simba yenyewe inatakiwa, wanasema timu ya ukatili. Simba tunategemea iwe ni Simba ambayo ina ukatili ndani yake, ndio ambayo tunataka ikiungana itakuwa na ukatili wa kujiamini zaidi.
Hapo hapo wachambuzi wengi mmekuwa mkisema sana Simba haina muunganiko, lakini tumekuwa tukiona Simba siku hadi siku inashinda, tena sio ushindi wa goli la mbinde, goli zaidi ya moja, yani tuseme kama hivyo unaona 2, kuna 4, kuna 3. Ni kitu gani hasa mnakitaka mkione pale Simba mseme bwana Simba hii ndio Simba yenyewe, ukiacha na ushindi?
Simba, kitu ambacho kinaihukumu Simba ni Simba yenyewe, kwa sababu Simba ilituonyesha kwamba Simba daraja lake ni hili. Sasa lile daraja ambalo Simba tunaitaka iturudishie kile ambacho ilitupa imani juu ya Simba bado haijafikia. Kwa maana Simba kwenye mashindano ya kimataifa tumeona imecheza na Al Ahly, National Ahly, si ndio? Imeichallenge na ile timu kweli imepata shida licha kwamba ilifungwa sawa kwenye mashindano, lakini Simba ilionyesha uwezo mkubwa ambao kila mmoja anaweza kusema kweli Simba ilicheza.
Kingine ni ile daraja ambayo Simba ilituonyesha, na sisi tunategemea kama Watanzania kuiona Simba ile ile, ukatili ule ule ambao Simba ilikuwa unaufanya ndio ule ule ambao tunategemea iendelee kufanya, wakati kina Meddie Kagere wapo, kina Boko wapo, wanafanya mauaji, wanafanya ukatili mbaya. Sasa ndo hicho ambacho tunataka kukiona, wakiwepo kina Ateba, wakiwepo wachezaji kadha wa kadha kama kina wakiwepo kina
Kwa
Mkwala, kina Chazia Aua, watuonyeshe kile kitu ambacho tumekizoea. Ndio maana mashabiki wa Simba wanaweza wakachukulia watu kama Simba tunaiongelea vibaya au Simba hatuipendi. No, mtu ambaye anakuambia ukweli, anakupa picha yako halisia, ndio yule anayekupenda. Nikwambia Simba ambayo tunaiona sasa hivi sio Simba ambayo tunaiona Simba katili. Kwa maana hata wachezaji, makocha, hata uongozi lazima ufikirie kwamba Simba iliyopo sasa hivi sio Simba ambayo tunaijua Simba katili. Tunaweza ukaisifia Simba sasa hivi angalau imeunganika kama ulivyosema kwamba tunasema haijaunganika. Stage kwa stage Simba ina improve. Sawa, lakini sio ukatili ule ambao tunaijua Simba. Kwa hiyo mchezo ambao tumeuona ulikuwa ni mchezo mzuri. Simba wameenda wamepress. Simba walikuwa na shida ya counter press. Umeelewa? Counter press maana yake ni vile ambavyo unakuwa unashambulia. Mpira anapokuwa umechukua mpinzani, je, unaurudisha vipi kwenye himaya yako? Umeona, hiyo inaitwa counter pressing. Unapopress umenyang'anywa, unarudi vipi kuzuia wale wachezaji wasiende kupeleka madhara upande wako? Na hicho ndicho ambacho kilitokea kwenye mechi ya dhidi ya National no dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kuna counter walikuwa wanafanya pressing Simba, wakanyang'anya mpira Al Hilal, Simba wakashindwa kufanya ile counter press. Yaani maana mara baada ya kupoteza mpira unaurudisha vipi kwenye himaya yako?
kuwahi kulinda. Kuwahi kulinda.
Umeelewa? Lakini leo tumeona kuna baadhi ya matukio ambayo JKT Tanzania Simba walienda kupress, walivyounyang'anya ule mpira JKT Tanzania, Simba walirudisha haraka sana kwenye himaya yao. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba Simba kuna baadhi ya vitu wameanza kuvifanyia kazi katika mchezo uliopita, mapungufu waliofanya wamefanyia kazi, lakini hauwezi kusema leo hakukuwepo na mapungufu kwenye dimba la KMC. Mapungufu hayakosekani, ni vile ambavyo unaweza kuona wanasema focus ya walimu wote, makocha wote wanapoingia uwanjani kwenye mashindano, kwanza kuna kitu kinaitwa development. Development unapozungumzia ni ule mchezo uliopita kwenda kwenye mchezo mwingine, waliona mapungufu gani? Sawa, kwa maana katika mchezo uliopita ilikuwa ni performance. Mchezo huu wanataka kudevelop kitu gani? Ina maana develop yake inawezekana ilikuwa ni kwa sababu ya mpira ukipotea, tunarudi vipi kuzuia ule uhatari wake. Development nyingine ni namna ya kumalizia ile michezo ya yani ile mipira ya mwisho. Tumeona kuna sehemu kuna ile mipira ya kutengwa, mpira ya kona wanaweza kuireact vipi wakafunga, mipira ya dribbling kuna changamoto.
Tumeona kona nyingi zilikuwa zinapita pale.
Kona nyingi zimepita na hicho ni kiashiria kwamba Simba alikuwa anashambulia sana. Lakini ni kona gani ambayo ameitumia vizuri? Bado kwenye upande wa kona bado Simba hawajaanza kujiposition vizuri. Lakini kwa upande wa mipira ya kuprocess, maana dribbling ya wachezaji, pass na nini, kuna changamoto ambayo bado Mtaba Ateba anatakiwa ifanyie kazi. Lakini pia hata wachezaji ambao wanamchezesha Ateba wanatakiwa kumfahamu mikimbio yake. Kuna sehemu fulani Ateba alikuwa na process mpira, amepasiwa, alipasiwa na alikuwa Kibu, kama Kibu alikuwa amedrive akampasia, akaupokea mpira. Sawa, wakati anaukimbiza ule mpira akajisahau kama yuko peke yake, mpaka watu wakaenda kuziba ile nafasi ya ushambuliaji. Umenielewa? Kwa hiyo unajikuta kama wangekuwa wanajua kwamba Ateba akichukua mpira kuna mtu anatakiwa awe karibu kupokea mpira hapo, wakati anafungua anatakiwa yani unajua pia na mikimbio yake. Lakini mwisho wa siku ni mimi nimeona kidogo improvement ya Simba hasa kwenye kushambulia. Unaposhambulia, unapopoteza mpira, unarudi vipi kwenda kurudisha mpira kwenye maya yako. Ni kitu ambacho ninampongeza kocha kusema kwamba Simba wanatakiwa warudi tena watafute mchezo mwingine. Nimekwambia focus zinakuwa mbili, performance na development. Hii ilikuwa ni performance ambayo mwalimu akaiona.
Development ni vile ambavyo anaviona mapungufu katika mchezo huu. Speed pengine ya wachezaji ni ndogo, uzingativu wa mchezo wenyewe labda haukuwa kwa umakini, inatakiwa kuongeza hicho kitu, lakini ili uweze kupata matokeo yote hayo, sio kwenye kiwanja cha mazoezi tu, lazima ukutane na mechi kama hizi ambazo wapinzani wanataka nao kujiprove kama wako bora, nao wanataka kuonyesha kama uko bora. Wakati Simba anaenda kuonana na Al Ahli Tripoli ya Libya, lazima afahamu ile timu sio kuchukulia poa, hasa ukiangalia Simba wenyewe ambao walikuwa wameshuka. Wasio kwa surprise. Kumbuka Simba anaanza kuanza mchezo wao ugenini. Sasa unapoenda kuanza ugenini, unaweza mkatoka sare kule au ukafungwa goli moja, alafu kwa jamaa akaja kukaza. Simba waende Libya wakiwa tayari wamesharekebisha mapungufu yao na timu yao imekuwa na ukatili ambao unazungumzia. Simba inatakiwa ianze kuwa katili. Mfano JKT Tanzania kwa jinsi ambavyo walikuwa wameshambulia Simba, umeelewa? Nilitarajia JKT Tanzania pengine angefungwa hata goli 4. Sawa? Ina maana Simba wana makosa ambayo ni ya kufanya finishing, mipira ya mwisho kutupia, kumalizia kutupia kwenye nyavu.
Shina kumalizia.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inatakiwa kukifanyie kazi sasa hivi. Mchezo unaofuata, kabla ya mchezo mwingine, inawezekana hata siku mbili hizi walete mchezo mwingine ambao ni indoor pia, wakafanye wakarekebisha makosa yao, wakafanye improvement kwa maana development kutoka kwenye performance ambayo ameona katika mchezo dhidi ya KMC, wakafanye development juu ya mchezo mwingine, wameingiza nani nani ambaye sasa anaweza akasaidia kwenye mashindano mengine. So far so good. Mechi ilikuwa nzuri, mimi niwapongeze kwa kuwepo na mchezo kama huu. Bado anahitaji mchezo mwingine ili kwenda kukabiliana na watu kutoka Libya huko.
Licha ya mchezo wa leo kuwa mzuri, kama ulivyosifia na Simba kupata ushindi wa goli 2, tumeona nje ya mchezo wenyewe tulikutana na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakitoa lawama mbalimbali kuhusiana na mchezo wa leo. Viongozi wameutangaza mchezo, lakini mashabiki pia walikuwa wanataka kuingia ndani. Wewe maoni yako ni yapi? Maanake kuna maneno mengi mengi yametoka kwa mashabiki kidogo makali mengine kuhusiana na uongozi wao pia na kuhusu hizi mechi. Wewe yako ni yapi?
Kwa maana ya mashabiki wa Simba kweli wamekerekwa na kitu ambacho kimetokea. Kukerwa kwao kumetokana na Simba wamekosea. Yaani Simba ni timu ambayo tunatakiwa tuikosoe baadhi ya vitu pamoja na ubora wa mambo mengi wako nayo, si ndio? Lakini kuna vitu kama havijakaa sawa, black and black, white and white, si ndio? Mimi napenda kuwa mkweli. Simba wamezingua kwenye swala la kutangaza timu inaenda kucheza mchezo ambao uruhusu mashabiki. Na unajua mashabiki wa Simba Yanga, ukiwaambia timu yao inacheza, wako tayari kufunga safari kutoka mbali mpaka kuja kuangalia mechi yao. Kuna mzee katoka Morogoro amekuja kaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mchezo.
Morogoro. Ndani ndani.
Sawa. Sio hao tu, kuna watu wameacha shughuli zao, wametoka Tandale, wametoka Buguruni, wametoka Mbagala, wamekuja KMC kuangalia mchezo. Watu wamefika wanakuta mchezo uonyeshwi. Lakini kitu walichokikosea, kwa nini kwenye wakati wanaposti, kwa nini wasiseme kabisa kwamba mchezo utachezwa hautakuwa na mashabiki, hataruhusu shabiki yote kuingia? Lakini bado ndani yake ukiangalia kuna mashabiki waliokuwepo. Umeelewa? Wameingiaje? Kwa sababu kama hakuna mashabiki, unategemea viongozi wa timu ndio watakuwepo. Viongozi wa timu wanakuwa ngapi?
Wewe uliwaona mashabiki?
Viongozi, mimi nimeona mashabiki walikuwepo ndani. Viongozi wa timu wanakuwa wangapi? Viongozi wa timu inawezekana wasizidi hata 10 kila timu. Lakini niambie mle ndani kama hawapozidi watu watakufika hata 50. 50 walifika mle ndani. Watu wamekaa huku, ukiachana walinzi, lakini watu wengine ambao wamekaa, achana ball boys, walikuwepo wengine. Kwa hiyo kitu pia hakikuwa sawa sawa.
Wengi
Kama ni kuzuia watu, wazuie watu.
wazuie wote.
Lakini hivi indoor ni kweli kwamba inazuia hata waandishi wa habari kuwepo kwa sababu ya indoor? Kwa sababu mwandishi wa habari anaweza katoa kile kitu ambacho kiko pale kikaenda kwa bwana kulikuwa na hiki, sawa, ni indoor, lakini hakuwa na mashabiki. Hawa ni waandishi wa habari.
Wanalalamika mnawapa pressure wachezaji wao.
Mwandishi wa habari hawezi kuzuia kwenye matukio kama yale. Kwani shida ni nini?
Mnawapa pressure wachezaji wao.
Pressure kwamba tunawatoa kwenye njia, kwamba wanafanya nini? Wanaharibu nini?
Hawataki zile Kibu amekosa leo nyingi sana.
Wakati mwingine lazima hata viongozi wafahamu waandishi wa habari wana mchango mkubwa sana ya kuwasaidia hawa wachezaji. Kuna siku moja nilikuwa naongea na meneja wa Kibu ambao unamsema, niliongeaga na mameneja tofauti wa Kibu, wa mameneja kama watatu hivi nimeongea, wengine sidhani kama atakuwa tayari kuwataja. Mchango wa vyombo vya habari Kwa wachezaji hao. Kibu ambaye amekuja kuonekana na anaupiga mwingi. Kibu, waandishi wa habari wengi walimwambia Kibu kiwango chako kimeshuka. Meneja akamwambia Kibu, kweli tukubaliana kitu ambacho anakifanya, hebu kajitathmini. Kibu akarudi, saikolojia yake iko vizuri. Maana yake meneja ambaye anaelewa, anajua waandishi wa habari akisema kweli umeshuka, inabidi wakaitathmini kama ni kumtafutia watu ambao ni wa counseling, umeelewa, ili waweze kurudi katika mfumo, yani mfumo wa uchezaji. Unajua kuna wakati mchezaji anakaa anajisahau, anafikiri nimecheza vizuri, lakini mtu mwingine anakuambia hujacheza vizuri. Ukikaa kwenye kioo au akitulia mwenyewe anasema kweli sikucheza vizuri, kweli sikucheza vizuri, tabia hii na hii na hii na hii, hebu niachane nao, pengine inaweza kukusaidia. Umeelewa? Waandishi wa habari wasichukuliwe kama maadui, kwa sababu nitegemea hata kwenye indoor waandishi wa habari wangeruhusiwa tu, bwana, angalieni matukio, bwana, kuna hiki na hiki, hata kama tukija kuzungumza sawa, unakuja kuzungumza kutoa kama hivi ninavyosema, Simba walikuwa na uwezo mzuri, wameimprove kitu. Unafikiri kocha hakiwezi kumsaidia kwamba kweli kitu tumekiona? Kwa sababu kama una uwezo una uwezo wa kushambulia, huna uwezo wa kujipanga pale ambapo mpira unaukosa, maana pia ni changamoto. Kwa hiyo kitu cha msingi ni uongozi wa Simba. Siku nyingine wanapotaka kucheza mchezo ambao mashabiki hawataki kuingia ndani, wasitangaze.
Wasitangaze.
Hata kama wakitangaza waseme kabisa hatutaruhusu shabiki yote kuingia uwanjani. Maana shabiki atakayekuwa ameingia kule.
Mimi mwenyewe sioni haja ya kutangaza. Kama ni mchezo wenu binafsi, kwa nini mtangaze?
Ya, nakumbuka hata Yanga kuna kipindi alikuwa anacheza kule Avic Town, sawa. Anacheza mchezo wake hatangazi. Kwa hata Simba hakuna haja ya kutangaza kama huna sababu ya nini ya kuambia mashabiki waje. Maana alichokifanya Simba ni kosa, ni kosa na hakuna haja ya kurudia.
Shukrani sana Lugano.
Asante.